To the story, tuko na SMAINA hapa na anatueleza kuhusiana na kuanza kwa Usandawe Festival ambayo itakuwa ni mwezi Agosti mwaka huu hapa 2023. So far mpangilio uko vipi? SMAINA anatuchana kupitia GY Info to Info Dodoma TV.
Info to info.
Maandalizi yanaendelea vizuri. Tumeshaanza michakato yote ya maandalizi ya msimu wa tatu wa Usandawe Festival ambayo itafanyika mwezi wa 8 tarehe 4 na 5 mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chemba, tarafa ya Kwa Mtoro, kata ya Sanzawa na Kwa Mtoro mjini pia. Kikubwa ni kuwakaribisha tu wadau mbalimbali, kuanzia viongozi wa serikali, kwa sababu ni tamasha ambalo linaenda kuibeba Tanzania, linaenda kuubeba mkoa wa Dodoma kama makao makuu ya taifa, linaenda kubeba jamii ambazo zinapatikana mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau mbalimbali, wawe wa makampuni kuja kushirikiana nasi kwenye tamasha hili, taasisi binafsi, wafanyabiashara, kwa sababu kutakuwa na mkusanyiko mkubwa sana wa watu. Kwa hiyo tunawakaribisha wafanyabiashara waweze kuja kutangaza biashara zao, waweze kuja kufanya kazi zao kule, waonyeshe vile ambavyo wanavifanya. Yaani tamasha hili likawe fursa ya watu kujitangaza kwa kile wanachokifanya. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunawakaribisha msimu mpya wa tamasha la Usandawe Festival ambalo lengo lake kubwa ni kutangaza utalii, pia tuna utamaduni, sanaa na michezo, lakini bila kusahau kusaidia jamii zetu zile ambazo kule tunatoka kwenye masuala ya afya, kwenye masuala ya elimu na kadhalika.
Oh yeah, sawa. Kwa msimu huu tunaenda kukutana na utofauti wa namna gani, tofauti na vile ambavyo misimu miwili iliyopita, na kutokana na vile ambavyo tumevishuhudia. So tutarajie kushuhudia vitu gani vipya kabisa kwa msimu huu wakati ambapo inaenda kufanyika?
Cha kwanza kabisa ambacho kitakuwa kipya ni tutakuwa na wageni wengi ambao tunakaribisha makabila jirani na Wasandawe. Makabila jirani na Wasandawe yatakuwepo pale, ina maana kutakuwa na Warangi, Wagogo, Wamang'ati, Wamburu, kuna Wahadzabe, tuna Wasukuma pia wapo wengi sana wameingia kwetu. Kwa hiyo makabila yale yatakuja kuonyesha ngoma zao, kuonyesha mila zao, desturi na vitu kadha wa kadha. Lakini kikubwa zaidi tutakuwa na machifu ambao wa pande zote hizo watakuja kuwakilisha sehemu ambazo wanatoka. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunaenda kukifanya ni bora na kikubwa zaidi, kwenda kubadilishana vile vitu ambavyo kila kabila linavyo. Kwa hiyo hiyo ni surprise ambayo itakuwa nzuri sana kwenye tamasha la Usandawe Festival. Pia wasanii, tunategemea kuwa na wasanii wa Bongo Flava wakubwa, tunategemea kuwa na viongozi wa serikali wakubwa, wadau wakubwa, yani mkusanyiko utakuwa mkubwa sana sana sana. Kwa hiyo kutakuwa na surprise nyingi sana.
Oh, yeah. Na kwa picha namna ambavyo unaelezea linaonekana litaenda kuwa tofauti kabisa na misimu ile iliyopita. Unapata picha gani hasa kutokana na flame ambayo umeizungumza hapa kutokana na Usandawe Festival? Nimeona mpaka machifu wa baadhi ya makabila pia, kitu ambacho hakikufanyika before.
Kikubwa hapo tunaona kwamba ni tunavuka, tunatoka kwenye malengo ya msimu wa kwanza, msimu wa pili, na tulikuwa tunahitaji kukua. Sasa tunaona moja kwa moja tumekua na tumepiga goli la mbali kwamba sasa tunaenda kuitangaza Dodoma nzima, tunaenda kutangaza wana Dodoma, tunaenda kuitangaza Tanzania yetu. Kwa hiyo lile tamasha kama kuna utalii ndani yake, ina maana pia ni Royal Tour hii. Tunaendelea kumuunga support mama yetu Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye Royal Tour, na sisi tumeanzisha ya kwetu kama mkoa wa Dodoma. So tunaenda kufanya kitu kikubwa, tunawaalika watu wengi sana waje kushuhudia pale.
Okay. Katika kitu ambacho kinabebwa na tamasha hili ni kuhakikisha kwamba watu wanazitambua vizuri kabisa mila na desturi za Wasandawe, lifestyle yao na vitu kama hivyo. Lakini kingine pia ni kitu ambacho kipo na tuliwahi kuzungumza kuhusiana na Wasandawe, ni watu ambao watu wamekuwa wakiona wapo nyuma sana kielimu na vitu kama hivyo. Ni kwa namna gani wadau wanatakiwa watoe support katika hili ili Wasandawe nao pia waweze kuwa kama jamii zingine ambavyo zilivyo?
Wadau wanachotakiwa ni kuja kusapoti tamasha moja kwa moja. Cha kwanza kusapoti kwenye mahitaji, Kutakuwa na watu wengi kumbuka, kwa hiyo tunahitaji msaada, tunahitaji watu watuchangie fedha, mahitaji mengine, mtu kama anaweza akachangia labda maji, mtu anaweza akabeba engo ya chakula, usafiri, ili tuweze kumudu bajeti ambayo inahitajika kwenye lile jambo la Usandawe Festival. Kwa hiyo tutakapofanikiwa na tukafanya likafanikiwa vizuri, ina maana moja kwa moja tutakuwa tumefanikiwa kile kitu ambacho tulikilenga, kumtangaza Msandawe akajulikana mbali mbali zaidi. Pia tuna changamoto moja kwa Usandawe. Wasandawe tunazidi kupotea. Siku hizi sisi tuna changamoto ya kutokuzaliana sana. Kwa hiyo tunapotea kidogo kidogo. Kwa hiyo tulinusuru ili kabila lisipotee, maana pia ni kielelezo cha makabila yaliyopo Tanzania. So tumeanzisha tamasha kulenga kuwasaidia pia ili kabila lisipotee. Tunakaribisha wadau waje wachangie, kwa kuwa kutakuwa na watu wengi watakao kusanyika eneo lile kutoka sehemu mbalimbali. Tunategemea watu kutoka mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chemba, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Singida, majirani karibia wote mpaka Dar es Salaam na mikoa mingine watakuja kushiriki. Kwa hiyo tunakaribisha makampuni pia kuja kuwekeza katika hili tamasha ili na wenyewe wapate fursa ya kujitangaza pia.
Oh yeah.
Ya.
Sawa. Tunafahamu kwamba viongozi mbalimbali pia wana nafasi kubwa sana katika hili. Maanangu ni viongozi wa kidini, viongozi wa kiserikali, viongozi wa kisiasa katika nyanja zote kiujumla. Tukiwa kwenye hatua za maandalizi, nataka uniambie mpaka sasa hivi na watu waweze kujua kwamba mwitikio wao upoje kuhakikisha kwamba wanasupport hilo.
Viongozi asilimia kubwa wamelipokea kwa ukubwa sana. Yaani tangu tunaanza walilipokea kwa ukubwa, na wale tulioanza nao tupo nao mpaka leo. Hakuna aloondoka kwa sababu anaona jambo lina faida kubwa sana kwa jamii na taifa letu. So sema wanaongezeka wengine kulipokea kwa ukubwa kwa sababu pia wanapata historia ya hichi kitu, wanaona ni kikubwa na kinafaa. Kwa hiyo tumepata viongozi mpaka sasa hivi wengi sana ambao wanaonyesha nia ya kulisupport moja kwa moja tamasha hili. Iwe wa viongozi wa serikali, viongozi wa dini, viongozi wa nyanja zote, sasa hivi wamekaa mstari wa mbele kuweza kulisupport tamasha hili la Usandawe Festival. So kila mtu atakapokuja pale awe na amani kabisa. Ni tamasha ambalo linasapotiwa na kila mtu. Yaani kila mtu analisapoti hili tamasha. Kwa hiyo na wewe kama unaona unafaa kuwepo, ni moja kwa moja linakuhusu hili tamasha la Usandawe Festival. Karibuni sana.
Oh yeah. Namna ambavyo tamasha linazidi kukua siku kwa siku. So uko mbele sasa, Mungu akitujalia, litakuwa ni Usandawe Festival ama unatamani pengine lije kuwa na jina lingine kubwa zaidi la kuwakilisha nchi?
Ya kikubwa si tunachoangalia ni tuwakilishe Wasandawe, tuwakilishe mkoa wa Dodoma na makabila yaliyopo Dodoma, tuiwakilishe Tanzania. Kwa hiyo kama tunataka tuiwakilishe na Tanzania pia, tutaangalia namna jinsi ya kuiwakilisha, lakini pia hata hapo pia tunaiwakilisha Tanzania kwa sababu ukishasema ni utalii, utalii moja kwa moja unaiwakilisha Tanzania. So tutaangalia namna labda ya kutwist jina, labda litabaki hivyo hivyo au litabadilika ili tuweze kugonga engo kubwa zaidi. Tutaangalia pale mafanikio yanavyotokea ya tamasha hili la Usandawe Festival. Kila msimu huwa tunabadilisha baadhi ya vitu ili kuendana na kasi na wakati pia. So na sisi tunategemea pia kuendana na kasi na wakati ambao tutakutana nao, hata jina pia linaweza likaja likabadilika, lakini hiyo Usandawe Festival inaweza ikabaki Usandawe Festival vile vile, lakini pia tunaweza tukabadili. Tutaangalia mbele tutakavyopokelewa na watu zaidi.
Oh yeah. Ujumbe au theme ya msimu huu kwa upande wa Usandawe Festival, kwa maana kauli mbiu inasemaje na inaakisi nini?
Kauli mbiu inasema jithaminishe. Jithaminishe, kwamba kujithaminisha nadhani ni kuonyesha thamani yako. Kujiamini, yani kuonyesha kile ambacho unacho. Kila mtu anacho kitu ambacho kapewa na Mwenyezi Mungu. Kila mwanadamu anacho, lakini wengi huwa hawawezi kuvionyesha au wengine hawatambui kama wanavyo. Lakini kupitia tamasha hili tunataka watu wajitambue vile ambavyo wanavyo, zile karama walizopewa na Mwenyezi Mungu, ili wajiheshimishe. Kujiheshimisha, waonekane mbele za watu, thamani yao ionekane, wenye talent mbalimbali waonekane na kadhalika. Kwa hiyo talent zao zikionekana moja kwa moja wanakuwa wamejiheshimisha. Tukionyesha utalii moja kwa moja tutakuwa tumeheshimisha engo ya utalii. Tukionyesha Dodoma yetu ilivyo, tutakuwa tumeendelea kuiheshimisha Dodoma ambayo ni makao makuu. Tukiheshimisha utalii zaidi tutakuwa tumeiheshimisha Tanzania. Kwa hiyo jiheshimishe, jithaminishe, ndo engo kubwa ambayo tumelenga kwa msimu huu.
Oh yes, sawa. SMAINA, nakushukuru sana, tutazungumza zaidi na zaidi. So chochote kile cha kumalizia kwa wale ambao anakusikiliza kupitia Dodoma FM.
Kingine cha kumalizia, watarajie tu vitu vizuri. Pia tunashukuru sana Dodoma FM, Dodoma TV kwa kutusapoti kwa pamoja. Tunaona tunaenda kufanya kitu kikubwa sisi na ninyi kwa pamoja. Kwa hiyo watu washiriki, waje watu wengi zaidi, washiriki kwa namna yoyote ile, kwa sababu tunaenda kugusa jamii, tunaenda kujenga jengo la mama na mtoto, kuweza kuwasaidia wakina mama wajawazito pamoja na watoto. Kwa hiyo ni engo kubwa sana ambayo pia tunahitaji support. Kikubwa sisi tunahitaji support tu ya kusaidiwa ili tamasha letu lifanikiwe, tukasaidie jamii zetu. Ni iyo urisimenapo chi jigida ki mikerpos dolo dolo wade iko teta. Ni.